Habari za asubuhi Watanzania kutoka Marekani huku. Huku ndio tunaamka. Nimeamka na kuona habari ya kusikitisha ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo Akwilina. Kwa kweli hili ni jambo la kusikitisha sana kuona nchi ambayo kuna kipindi tulikuwa tunasifika kwa amani kwamba tumefikia hatua kama hii ya watu kupigwa risasi mitaani. Hata ukituweke siasa pembeni jamani, kwa uzalendo tu kama Mtanzania. Jana tu nimesign kukaa katika board ya shule ya sekondari huko Morogoro ambayo nitakuwa naisaidia mwaka huu wa 2018 ili wanafunzi wa kike, nasimama kweli na wasichana ulimwenguni na nchini Tanzania wapate elimu. Alafu unaona mwanafunzi kama huyu ambaye tayari yuko chuoni anakwenda kwa usalama tu, hakuwa kwenye siasa, hakuwa kwenye nini, anapigwa risasi. As a mother, I can't imagine jamani the pain ambaye mama yake, wazazi wake, ndugu zake, rafiki zake watakazozipata. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana, na tunawaombea familia na tunaiombea nchi pia, imani idumu. Ila kwa kweli pia inabidi sheria zifuatiliwe na watu ambao kwa kweli wamehusika na haya mauaji inabidi kweli wafikishwe katika vyombo vya sheria na sheria ipatikane. Hakuna ulimwenguni sehemu yoyote ambayo watu wanaweza wakauliwa tu na hakuna chochote kitakachofanyika. Kwa kweli nasikia sasa hivi kuna mauaji, inabidi nchi, serikali, vyombo vya dola, they have to do something. This has to stop. The killings has to stop. Lala kwa amani kipenzi Akwilina, Mungu akutangulie malaika, msichana mzuri sana, ulikuwa na future ahead of you. So sad that your life has been ended so soon. Lakini labda kwama chochote kitatokea katika hili ni kwamba kwa kweli ni kuangalia Tanzania tunaelekea wapi? Hautasahaulika, tutakukumbuka Akwilina. Mungu akulaze mahali pema peponi.